J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, bila shaka uko salama salmini. Mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Kraskiware director. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo matatu. Ni mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Nini anacho siku ya leo na mimi nini nampa siku ya leo? Basi yote kaa tayari, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na utakuwa umetuunga mkono. Mzee wa data, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona uko salama, mimi niko salama kabisa.
Mimi niko salama, lakini kwanza nakupongeza leo MBWADUKE umelitaja vizuri.
Shukrani sana.
Sio MBWANDUKE, no. Hiyo ni X, sio MWADUKE, hapana. Ni MBWADUKE. Lakini unaunganisha, usichange yani. Sababu hapo nitakusiu. Ni MBWADUKE, usichange yani.
Basi nashukuru sana kwa kunipa kongole.
Good.
Asante sana. Mzee wa data, wananchi Young Africans, mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, na pengine labda kwa muda mrefu kidogo walikuwa wamewapisha watani zao wa jadi wamalize vipolo vyao. Hapa natamani kufahamu Namungo anakwenda kukutana na Yanga mwenye hasira, labda kitu gani ambacho pengine Namungo inabidi wachukue tahadhari, hata pia Young Africans wenyewe wachukue tahadhari kwa Namungo.
Kwenye makaratasi ni timu ambazo zinatoka nchi mbili tofauti. Yanga wako kwenye kiwango bora, wako kileleni mwa msimamo, mechi 26, pointi 70, mabao 68 wamefunga, wameruhusu mabao 10 tu. Ndio timu yenye ukuta imara kuliko timu zote hivi sasa, kwa sababu wanaofuatia kwa ukuta imara kwa kuangalia idadi ya mabao walioruhusu ni watani zao wa jadi Simba ambao wameruhusu mabao 11. Lakini Namungo wao mpaka sasa mechi 26 kama Yanga, lakini mabao waliofunga ni 23. Halafu wameruhusu mabao 33. Yaani wao wanafunga mabao machache kuliko mabao wanayoruhusu. Wana pointi 31, wako nafasi ya 9. Kwa hiyo ukiangalia hizi stats, hizi takwimu za timu zote mbili kwenye makaratasi unaona kana kwamba Yanga hii mechi kwao ni rahisi. It's like walking in the park. Ni kama kutembea tu mbugani yani. Lakini kiuhalisia dakika 90 ndio zitakazoamua, kwa sababu haitazamiwi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi ngumu, mechi ya ushindani mkali, mechi ambayo itawapa burudani wale ambao watafika uwanjani kuishuhudia, lakini wale ambao watafuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media. Nasema hivyo kwa sababu gani? Namungo nimekwambia iko nafasi ya 9 na pointi ngapi? 31. Lakini ukiangalia timu ya pili kutoka mkiani kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani ukiondoa Ken Gold ambayo kimahesabu tayari imeshateremka daraja, lakini inayofuatia mkiani pale ni Kagera Sugar. Kagera Sugar wana pointi 22. Kagera Sugar wamecheza mechi 27, wana michezo mitatu. Sasa michezo mitatu wakishinda yote kwa mfano wanapata pointi ngapi? 9. 9 ukiongeza na zile 22 walizonazo inakuwa pointi ngapi? 31. 31 ndizo walizonazo Namungo ambao wako nafasi ya 9. Kwa hiyo ukiangalia tu kwenye makaratasi unaona Namungo mechi hizi zilizobaki kwao ni kama fainali, ili wajihakikishie kwanza kutoteremka daraja, lakini pili sio tu kuteremka daraja moja kwa moja, wasiwe hata kwenye play off, yani nafasi ambayo mnapata ili kujikwamua mbaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa katika hali ya namna hiyo itafanya mechi iwe ngumu. Mechi iliyopita walishinda 2-1 dhidi ya Mashujaa, lakini wanakwenda kukutana na Yanga ambayo katika mzunguko wa kwanza Namungo walipoteza mabao 2-0. Ni wakati ambao sasa wakiwa chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda aka Guardiola Mnene, basi waje na kitu kuhakikisha walau wapate chochote mbele ya Yanga ambayo imekuwa katika kiwango bora kwenye mechi zake za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tangu atue Miloud inafahamika vizuri. Miloud alitua Yanga kwenye ligi kuu ikiwa imecheza mechi 17. Mechi ya 18 ndio yeye ameanza kuiongoza ikicheza dhidi ya JKT Tanzania, ikatoa suluhu bila bila. Baada ya hapo mechi zilizofuata zote Miloud ameshinda. Kafunga mabao 26 alafu karuhusu mabao 3. Unaweza ukaona namna gani ambavyo timu yake imekuwa katika kiwango bora zaidi kwenye kushambulia na kuzuia, kwa sababu mechi 9 unazungumzia dakika 810. Kwenye dakika 810 ameruhusu mabao 3. Maana yake anaruhusu bao moja kwa wastani kila baada ya mechi tatu, kila baada ya dakika 270. Hapa nazungumzia ubora kwenye kuzuia, lakini kwenye kushambulia kufunga mabao 26 katika dakika 810 ni kufunga bao moja kila baada ya dakika 31 na sekunde 8 kwa wastani. Sasa hiki ni kiwango cha juu ambacho Namungo Kwa vyovyote vile unapozungumzia tahadhari unaisema, tahadhari lazima wawe nayo katika kuzuia, kwa sababu Yanga wanachojivunia wafungaji wanatoka katika maeneo yote ya kikosi chao, kwa maana kwamba upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa katikati. Ndio maana katika orodha ya wafungaji wenye mabao mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ukimwondoa Jasha wa Simba mwenye mabao 15, wanaofuatia pale unawakuta wachezaji wa Yanga kadhaa. Yaani unamkuta anayefuatia pale Clement Mzize Walid ana mabao mangapi? 13. Lakini sio tu mabao 13, ana assist 3, amechangia mabao 16. Lakini unamkuta Prince Mpumelelo Dube ana mabao 12, lakini pia ana assist 8, kachangia mabao 20. Lakini kwenye orodha hii ya wafungaji, licha ya kina Jonathan Sowah mwenye mabao 11, kina Leonel Ateba Mbida mabao 12, kina Steven Desse Mukwala mabao 11, lakini kuna Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 9, ana assist 9. Naye taarifa zinaeleza kwamba amerejea, yuko tayari kutumika na mwalimu Hamdi Miloud, akiona kwamba ana fit utimamu wa kiafya, lakini pia anaendana na mfumo anataka kutumia dhidi ya Namungo. Kwa hiyo unaona hapa wachezaji wanaofunga mabao mengi hawachezi mbali. Hapo hujatajiwa Stephane Aziz Ki ambaye ana mabao 8, ana assist 7, akachangia mabao 15. Yupo, si ndio? Hapo hata Ibra Bacca hujamtaja mwenye mabao 4, ambaye mabao 4 ya Ibra Bacca katika orodha ya wafungaji wa Yanga si miongoni mwa top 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 goal scorers. Lakini kwa idadi hiyo ndipo unapata mfungaji mwenye mabao mengi katika kikosi cha Namungo. Wenye mabao mengi ni pamoja na Erasto Nyoni ana mabao 4. Umeshaelewa hapo? Katika orodha ya wafungaji wenye mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huyu Erasto Nyoni unamkuta kwenye namba 38 ana mabao 4. Namba 38, hizi namba za juu 37, 36 nao ana mabao 4 4 katika mpangilio tu, lakini yupo zaidi ya top 30 za kufunga mabao. Yaani kuna unahesabu wachezaji wenye mabao mengi namba 1, 2, utakwenda mpaka 30 ndio uanze kumkuta mchezaji wa Namungo Erasto Nyoni mwenye mabao 4. Sio, unaelewa vizuri? Sasa katika mazingira kama hayo, kwenye takwimu tu zinaonyesha ni kitu gani ambacho Namungo anapaswa kufanya. Kwanza lazima waone tahadhari katika ulinzi. Yeye Erasto Nyoni, Derrick Mukombozi, golikipa wao Jonathan Nahimana au yeyote atakayecheza, akina Kibailo, akina Anthony Mlingo, lazima wawe makini katika kukabiliana na Yanga yenye kufunga sana, kwa sababu msimu uliopita ligi nzima walifunga mabao 71 Yanga. Msimu huu hapa tunapozungumza mechi 26 mabao 68. Hii inatosha kuwa message, ujumbe kwa Namungo kwamba kwa kucheza kwao mfumo wa kiulinzi wenye kuhusisha wachezaji niliotoka kuwataja, lakini na timu nzima, kwa sababu kwenye viungo wao pale wanapaswa kushuka chini kusaidia ulinzi. Basi eneo mojawapo la kujiimarisha sana ni kucheza kwa tahadhari ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kuwafanya wapoteze tena mchezo huu kama walivyopoteza katika mzunguko wa kwanza. Lakini tahadhari nyingine ambayo sasa ni chanya kwao wanatakiwa kuifanya ni kwenye kushambulia. Wajipange vizuri katika kushambulia na hasa kuitafuta Yanga kwa mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu mkipishana na Yanga inaweza kutazama. Wapo ambao wamepokea mabao mengi, wao kupokea mabao mengi, walipokea mabao mawili katika mzunguko wa kwanza. Lakini kuna timu zishapigwa 6, kuna timu zishapigwa 5 kama Fountain Gate imepigwa 5, imepigwa 4, jumla goli 9. Kuna Ken Gold ishapigwa goli 6-1, kuna KMC ishapigwa goli 6-1 na kadhalika. Yes, ni msimu huu tunazungumza. Sasa wao walifungwa goli 2. Mechi hii ambayo wanahitaji sana, matarajio ni kwamba kama wanataka kusalimika lazima watafute njia mbadala za kucheza na Yanga iliyoko kiwango bora, iliyo kwenye kiwango bora ili kupata matokeo. Na wanafanyaje? Wao wanajua vizuri chini ya kocha Mgunda ni mzoefu, lakini njia mojawapo kwanza kuheshimu Yanga, kuhakikisha wanaimarisha muda wote eneo lao la kiulinzi, kwa sababu Yanga yeyote nilokutajia hapa kutokea kila upande anaweza kuletea madhara. Sijakutajia Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwenye orodha waliotoa assist nyingi, ukimwondoa Feisal Salum Feitoto mwenye assist 13, Peodoh Pacome Zouzoua mwenye assist 9, wanaofuatia ni wenye assist 8 akiwemo Maxi Mpia Nzengeli ana assist 8 na ana mabao pia amefunga. Kwa hiyo haya wote hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuleta madhara. Lazima Namungo kwenye mipango yao, naamini hata bila kuambiwa, watakuwa wanajiimarisha sana katika mfumo wa kuzuia. Kwenye kushambulia ni kwa kushambulia kwa kuvizia, kwa counter, kwa sababu Yanga matarajio ni kwamba watamiliki zaidi mpira. Matarajio ni kwamba mabeki wao wakati kina Ibra Bacca, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job, kwa sababu wanamiliki zaidi mpira watakuwa karibu na mstari wakati wa uwanja. Hawana sababu kukaa nyuma karibu na golikipa wao Djigui Diarra au Abu Twalibu Msheli au Komeni, kwa sababu wao wanamiliki zaidi mpira. Kwa sababu hiyo wao wanaweza wakawa wanatumia sasa mpira kushtukiza kwenda kwa kina Pius Buswita, mchezaji wa zamani wa miaka ya nyuma wa Yanga, lakini wanao akina Kabunda Hassan, wanao kina, wapo wachezaji kadhaa akina Fabrice Ngoi wa kuweza kuambulia chochote. Lakini si mechi nyepesi kwa mazingira yanatoka kuelezea kwenye makaratasi pamoja na maelezo yote. Yanga wana nafasi kubwa zaidi, na ikikumbukwa sasa hivi wanakabiliana na presha kubwa kutoka kwa watani zao wa jadi Simba, ambao baada ya kumaliza vyema viporo vyao wameshinda zote, wana pointi 69, wamepitwa pointi moja tu na Yanga ambayo ina pointi 70. Kuteleza kokote kule kutaashiria kwamba wekundu wa Msimbazi Simba watakaporejea baada ya mechi yao ya fainali dhidi ya RS Berkane kuwa na fursa ya kuweza kuileapfrog, kuiruka Yanga endapo itateleza popote. Yanga matarajio yao ili kufanya vizuri, hakuna mechi ambayo watahitaji sio tu kupoteza, bali pia hata sare hawataruhusu, watataka kushinda zote. Namungo kwa hali inayotoka kuelezea ya kuwa nafasi ya 9 lakini pointi 31 ambazo zinaweza kufikiwa na Kagera Sugar yenye pointi 22 mechi 27, maana yake kwao ni fainali. Mazingira haya yanafanya mechi hii iwe miongoni mwa mechi ambazo kwenye makaratasi superb, mechi ya kuvutia, mechi yenye ushindani mkali, na ukizingatia kuna mbinu za mwalimu Juma Ramadhani Mgunda dhidi ya Hamdi Miloud. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Yeah.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.